Nipo katika ziara ya kikazi ya kukagua kuona ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Nilianza juzi kwa kwenda katika wilaya ya Ilala, jana nilikuwa wilaya ya Temeke na leo niko katika wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa Rais ameupatia mkoa wa Dar es Salaam fedha bilioni 12 milioni 360 kujenga madarasa 618. Katika hizo fedha wilaya ya Ilala wamepewa fedha za madarasa 310, na juzi nilivyoenda wenyewe nao wameendelea kujenga na asilimia 70 wako katika hatua za ukuta na kuwezeka kwa kiasi kidogo. Jana nilivyokuwa Temeke, wale nao wako katika hatua zaidi ya kujenga. Wana madarasa mengi, Temeke 207, Ilala 310. Nyie mna madarasa 81 na mmepewa fedha bilioni 1.6. Hakika katika ziara yangu bila kupepesa macho, Ubungo mmefanya vizuri. Yaani mmefanya vizuri, na mimi sijaenda Kinondoni, naenda kesho. Ila kama ni kutangaza kwa watu waliofanya vizuri mpaka sasa katika mkoa wa Dar es Salaam ni wilaya ya Ubungo. Madarasa 27 tumeyaona yamekamilika, 54 katika hatua za mwisho. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba nyie ni kama mmemaliza. Na mkuu wa wilaya anaongea kwa kujiamini kwamba tarehe 25 wale nimewasogezea mbele kwamba nyie jamani, nyie mpaka tarehe 30, na wanahangaika huko. Lakini hata kama wale wa madarasa mengi, basi katika hali ya kushindana ningeaona na yaliyokamilika 27 kama huku. Ningeaona na yale ya kuwezeka 54 kama huku. Lakini unajua hata watoto ukiwauliza wakiwa wamechelewa, mmoja anakuambia mimi bwana niliwahi, mwingine anasema unajua foleni, mwingine anasema unajua mimi sikujua hata kituo wapi wanapandia gari. Kila mtoto atakuwa na sababu zake. Kwa hiyo Ubungo mliwahi. Kwa hiyo ukiwa na watoto unajua kabisa huyu hapa ananidanganya, huyu hapa ni tabia yake, huyu hapa anasema ukweli. Kwa sababu mlipewa hela siku hii, basi ningesema muwe atipaa mseme basi nimekuta kila wilaya kuna madarasa 27 yaliyokamilika. Si mna 310, basi 27 yaliyokamilika. Na mnionyesha 54 yanayomalizikio. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana Ubungo. Nikupongeze mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama, mmefanya kazi nzuri. Nikupongeze mstahiki meya na madiwani wenzako, mmefanya kazi. Nikupongeze mkurugenzi Beatrice na management yako kwa kufanya kazi nzuri. Hakika kama kigezo hiki cha madarasa ndio kigezo cha mtu kuendelea kuwepo, nyie mmepona. Maana mmepitia vigezo vingi. Tumepita yale ya Uviko mkaruka. Safi. Ubungo bado mlikuwa wa kwanza. Wa kwanza kumaliza. Mmekuja operation ya anwani za makazi, mmefanya vizuri. Na haya mmeongoza. Na mimi napenda sana kumsifia mtu ili mwingine akasirike. Unajua bwana, hata lazima mtu uwe na wivu wa maendeleo. Kwa kweli hata mimi nikitoka hapa bwana najua wale bwana wako vizuri. Nimefurahi sana. Lakini kikubwa tumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ametuonyesha kwamba ni mtu wa watu. Nyie ni mashahidi.
Miaka iliyopita ikifika muda huu ni msaragambo. Yani mshike mshike, unaona mtu mwenyekiti wa serikali za mtaa anapita kugongea michango madarasa, tunatakiwa kukamilisha, watoto watakaa chini. Lakini kwa muda ambao rais amekuja kuanzia mwaka jana, anatenga fedha kutokana na mahitaji, tunakimbizana, madarasa yanakamilika. Na mwaka huu tena kafanya hivyo. Kwa hiyo tumuombee Mungu. Tumuombee Mungu. Ameliona hilo, amewasaidia walezi, amewasaidia wazazi. Kwa hiyo ile msaragambo ule mshike mshike sasa umepungua. Ni wewe tu kuhakikisha mtoto ana madaftari, ana viatu, ana uniformu na elimu bila malipo kishatangaza. Kwa hiyo Mungu atupe nini? Kwa hiyo sisi tunamsaidia kazi, ile dhamira yake ile aitekeleze ya madarasa. Ndio maana tunasukumana sasa. Kwamba bwana bado fanya hivi, fanya hivi. Wakurugenzi mlialikwa Arusha, nimewakatalia. Tunaenda kujifunza mradi wa boost, nikamwambia nishauelewa mimi mwenyewe, kuna haja gani? Wakurugenzi wote walialikwa, walitakiwa muwe Arusha eh? Nikasema hapana, nenda wewe rasi na afisa elimu wa mkoa. Mimi kama mkuu wa mkoa nishapewa. Sasa wote tuongozane, wakati kuna watu wanatakiwa hawa ndio wenye kusimamia. Kwa hiyo kwa kweli mnisamee. Lakini ni katika kusukumana kuona kazi na kuonyesha seriousness kwamba kweli lazima tuwe serious.